Ya Yanga, namna ambavyo imecheza mchezo wake wa mwisho na KMC na ushindi wake dhidi ya Singida Black Stars.
Wanatofautiana mahitaji tu hizi timu mbili. Yanga anagombania ubingwa, KMC agombania ubingwa wa ligi. KMC anagombania kubaki kwenye ligi. Na ukiangalia kwenye mzani kulingana na mechi zao zilizopita, Yanga alipata sare, KMC akapata ushindi. Lakini hivi vitu havitoshelezi kuamua hatima leo kwa kusema kwamba KMC basi lazima atamfunga Yanga kirahisi kwa sababu ametoka kumfunga Singida, au Yanga hawezi kushinda kwa sababu ametoka kutoka sare dhidi ya JKT Tanzania. Mimi nafikiri uwezekano mkubwa huko kwa Yanga kumfunga KMC kuliko KMC kumfunga Yanga. Kama ingekuwa tuna uretu mchezo, basi Yanga ningewapa 70% za kuishinda hii mechi, alafu KMC ningewapa 30% za kushinda hii mechi. KMC lengo lao ni kubaki kwenye ligi kuu. Sasa hivi wana pointi 22. Alafu imagine hapo kwenye pointi 22 wamegongana wako wengi. Mtu ambaye anashika nafasi ya tano Tabora United ana almost point 31. Maana yake ukiangalia utofauti wa gap la alama za Tabora ambaye yuko nafasi ya tano ana point 31, waangalia wanaomfuatia point 22, kuna gap la zaidi ya kama pointi 9. Sasa kama kuna gap la pointi 9, maana yake KMC cha kwanza anachotengeneza mazingira sasa hivi ni kuendelea kusurvive kwenye ligi kuu, abaki kwenye ligi.